Yes, ebana, mambo vipi? Bila shaka uko poa kabisa na uko na afya njema kabisa. Hii ni Majanta Online TV. Hakikisha una subscribe, una share, na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Heshima na nguvu ya kutosha kabisa tukipewa na Maridadi Business Solution, kampuni bora kabisa inayohusika na masuala ya usajili wa jina la biashara BRELA, lakini pia kampuni aina zote. Unahitaji kumiliki microfinance, kampuni za ukopeshaji za fedha, basi wao wanahusika nazo vizuri sana, pamoja na mambo mengine mengi kweli kweli. Wako Songea mjini, eneo la jengo la NSSF pale chumba namba 304. Unaweza pia ukachukua namba yake hapa kama vile ambavyo unaona kwenye posta hii, na kila kitu kikawa vizuri sana. So baada ya mechi ya jana, story imeendelea kuwa kubwa sana ikimhusisha nyota kiungo mshambuliaji, namzungumzia kiungo wananchi Young Africans Stephane Aziz Ki, mmoja kati ya viungo bora sana washambuliaji kwa sasa hivi nchini Tanzania. Uwezo wake wa msimu huu umeonekana kuwa bora sana, na jana akipachika goli lake la 15, jambo ambalo kupitia afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Kamwe anasema kwamba simu zimekuwa zikiita sana akihitajika na vilabu mbalimbali nchini, nje ya Tanzania, Afrika Kusini kule Mamelodi Sundowns, lakini pia Morocco pamoja na maeneo mengine mengi sana, na wengi wao wakijaribu kusema kwamba huyu anafaa kucheza kule barani Ulaya. So story ambayo nimekusogezea hii leo ni kuhusiana na mawindo ambayo wananchi Young Africans wamekuwa wakiendelea kuyafanya, hasa baada ya kuona kwamba Clement Mzize ameletewa ofa kubwa kabisa na Football Club. So wananchi Young Africans wameongeza umakini wa kuweza kumuinda mshambuliaji Makabi Lilepo, mmoja kati ya washambuliaji hatari sana. Namzungumzia Makabi Lilepo, raia wa Kongo pale. Msimu uliopita alikuwa amefanya vizuri sana akiwa na Al Hilal ya Sudani katika ligi ya mabingwa, akifunga jumla ya goli 5 na kushiriki katika mashindano mbalimbali akiwa na klabu yake ya Al Hilal ya Sudani pale. Na taarifa za chini zinasema kwamba baada ya moja kati ya klabu yake ya sasa nchini Ufaransa kule kushuka daraja, na hii imedhihirisha kwamba wananchi Young Africans wako na malengo ya kumchukua, aidha iwe kwa mkopo ama pengine iwe kwa kumnunua. So Makabi Lilepo huenda akapata nafasi ya kuweza kuingia katika kikosi cha wananchi Young Africans. Nadhani itakuwaje? Vipi? Maoni yako kuhusiana na Makabi Lilepo? Bwana, hakikisha una subscribe, una share, na like na kucomment Majanta Online TV. Asante sana kwa Pellegrino Sanitarium Clinic, kituo cha tiba asili. Wako Dar es Salaam pale, lakini pia wako Arusha, na sasa hivi wanafanya vizuri sana. Watu wengi wametibiwa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Chukua namba yao hapa alafu kiweze kwenda sawa. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.